Shinikizo za kuondolewa kwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohammed zinazidi kutolewa huku tetesi za malumbano katika chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja zikisheheni. Leo hii vyama saba vya muungano huo vimetaka shughuli hiyo ya kuondolewa kwa Junet kuharakishwa na nafasi hiyo kuchukuliwa na baadhi ya wabunge wa upinzani. Aidha, wanadai Junet hashughulikii masuala ya upinzani ila anajipendekeza kwa Rais Ruto na serikali yake. Kadhalika, wanamtaka kiongozi wa Azimio Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuita mkutano wa vyama tanzu kwa mipango ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027.
We, however, express our profound concern over the continued reckless and defamatory utterances by some Azimio la Umoja One Kenya officials, and especially one Honorable Junet Mohammed, which slander the name and legacy of the former President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. We, as Azimio parties, place it on record, without ambiguity, that the former president served this nation with dignity, protecting Kenya's territorial integrity, upholding national cohesion, and shepherding a peaceful transition of power. Any attempt to diminish this record is both dishonest and an affront to the millions of Kenyans who lived through that stewardship. In light of these developments, we as Azimio parties hereby demand the immediate retirement of Honorable Junet Mohammed from all Azimio leadership positions.